Maafisa wa upelelezi wamewakamata wanaume wanne katika maeneo tofauti jijini Nairobi wanaohusishwa na wizi wa shilingi milioni 94 za duka la jumla la Quickmart. Polisi walithibitisha kwamba mshukiwa wa kwanza alikamatwa mtaani Rongai huku wengine wawili wakikamatwa mtaani Njiru. Martin Nderi Ng'ang'a ambaye ni mshukiwa wa nne alikamatwa huko Roysambu. Shilingi milioni 9.1 zinazoaminika kuwa sehemu ya fedha hizo zilizoibwa zimepatikana. Huyu hapa Khalid Abdullahi na kina cha taarifa hiyo.
Operesheni hiyo iliyohusisha kundi la vitengo mbalimbali vikiongozwa na makachero kutoka makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI pamoja na wenzao wa Nairobi iliwezesha kukamatwa kwa mshukiwa wa kwanza katika eneo la Rongai, kaunti ya Nairobi. Ismail Patrick Gitonga ambaye anaaminika kuwa dereva aliyewabeba wafanyikazi wa kampuni ya Wells Fargo, Daniel Mugetha na mwingine aliyetambulika kama Nduiki. Pamoja walisafirisha fedha hizo zilizoibwa ambazo zilisemekana kuwa shilingi milioni 94.9 kutoka kwa gari la kampuni hiyo mtaani South C. Wanasemekana kutumia gari aina ya Toyota Fielder lililo na nambari ya usajili KBM 751W. Washukiwa wengine wawili, Michael Matolo Njeru na Samuel Onyango, walikamatwa mtaani Njiru jijini Nairobi walipokuwa wakijaribu kulikarabati gari hilo. Polisi wameripoti kwamba mshukiwa wa nne Martin Nderi Nganga alikamatwa katika sehemu moja karibu na kituo cha biashara cha Thika Road Mall huko Roysambu. Martin aliwapeleka makachero hao katika nyumba aliyokodisha mtaani Roysambu ambapo walipata shilingi milioni 9.1 pesa taslimu. Shilingi milioni 94 zilizoibwa tarehe 6 mwezi huu zikipelekwa katika benki zilikuwa za duka la Quickmart. Uchunguzi unaendelea ili kuwakamata waliohusika na kupata fedha zilizosalia. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.